Taifa la Palestina lilitangazwa mwaka 1988 na Yasser Arafat. Tangu mwaka 2012, Palestina imekuwa ikishikilia hadhi ya nchi isiyokuwa mwanachama na mwangalizi mwenye Umoja wa Mataifa. Kufikia Septemba tarehe 1 mwaka 2025, zaidi ya asilimia 75 ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa zinatambua taifa la Palestina au majimbo 144 kati ya 193 pamoja na Vatican. Hata hivyo, Palestina inasalia kuwa taifa linalowezekana leo, lililonyimwa uwezekano wa kuwa taifa halisi. Tofauti lazima ifanywe kati ya kuwepo kwa serikali na kutambuliwa kwake na wengine, kwa sababu kwa maneno kamili, nchi haihitaji kutambuliwa kuwepo. Mugataa mjini Ramallah ndiyo makao makuu ya mamlaka ya Palestina. Hasa kwa vile sio majimbo yote yanatambuana, kila mmoja anachagua. Lakini jinsi inavyotambulika zaidi ndivyo serikali inavyoweza kudai haki zake. Kutoka kwa Wapalestina Nakba mwaka wa 1948. Taifa lina sifa ya vipengele vinne: eneo, idadi ya watu, serikali na mji mkuu uliochaguliwa kwa uhuru. Monique Chemila Gendreau, mtaalamu wa sheria za kimataifa, anasema lengo la Israel tangu kuundwa kwake limekuwa kufanya taifa la Palestina lisiwezekane. Wakati jimbo la Israel lilipoundwa mnamo mwaka 1948, lilituma maombi ya kuandikishwa kwenye Umoja wa Mataifa. Awali Baraza la Usalama lilikataa kabla ya kuikubali baada ya Israel kutoa hakikisho kwamba itaheshimu maazimio ya Umoja wa Mataifa na mkataba wake. Azimio la Umoja wa Mataifa nambari 181 la mwaka wa 1947 linapendekeza uwepo wa mataifa la Kiyahudi pamoja na nchi ya Kiarabu. Lakini Israel haijawahi kuheshimu azimio la Umoja wa Mataifa wala sheria ya kimataifa. Leo suluhisho la serikali mbili linatishiwa zaidi kuliko hapo awali, kutishiwa na uharibifu kamili wa ukanda wa Gaza na Wapalestina zaidi ya 65,000 waliouawa na upanuzi mkubwa wa makazi haramu katika Ukingo wa Magharibi na Yerusalemu, na pia kukataa kwa Israel haki ya kurejea. Leo Israel inaondoa waziwazi wazo lenyewe la taifa la Palestina na inatishia kulipiza kisasi dhidi ya mataifa ambayo yanajiandaa kuitambua Palestina kama taifa. Kwa wataalamu wengi, kutambuliwa kwa taifa la Palestina lazima iwe sharti la mazungumzo na sio matokeo tena. Maandamano kwa ajili ya Palestina na mwisho wa vita. Sheria ya kimataifa ndiyo inaweza kuleta suluhisho ya serikali mbili na amani ya kudumu.